صدق نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an, tukiwa kwenye aya ya mwisho ya Surat Luqman, aya ya 34. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akitufahamisha mambo ambayo kwamba mwanadamu hawezi kuyafikia kuyajua. Hiyo ni ilmu iliyokuwa ni yake yeye peke yake, na hata kama mwanadamu atajua baadhi yanayohusiana na mambo kama haya, basi atakuwa amejua kwa sura ya juu juu, wala hakujua kwa sura ya undani na uhakika wake. Aya hizi zimetaja mambo matano, lakini je, ghaib ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwenye mambo matano haya peke yake? Ukifuatilia Qur'ani aya za huku na kule, na ukifuatilia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutaona ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmul ghaibi yake haiko kwenye mambo haya matano peke yake. Na mara nyingine huwa ni makosa kwa baadhi yetu kama mashekhe, tukizungumzia aya hii twafunga ilmul ghaibi ya Mwenyezi Mungu kwenye mambo matano haya peke yake. Wakati ukifanya istiqra na tatabu na ulama wamefanya, inaonesha ya kuwa ni mengi, si haya matano peke yake. Na haya matano aliyoyataja hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulama wamekhtalifiana pia. Je, ilikuwa inajibu lile suala au aya iliyopita inausema inna wa'da Allahi haq, ndo ikaja aya hii kusema inna Allaha indahu ilmu saa, kisha akataja na mambo mengine. Yani munasaba wa hii aya kutajwa haya mambo matano, ilikuwa kuna tukio gani? Baadhi ya mufassirin wasema hii ilikuwa yaeleza aya iliyopita baada ya kuambiwa inna wa'da Allahi haq. Wengine wasema la, hii ina sababu nuzul. Kuna mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake wengine wasema likiitwa Al-Harith ibn Amru, na wengine wasema la, ni Al-Warith, sio Al-Harith, Al-Warith ibn Amru. Kuna khilaf. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mke wangu ana mimba, niambie atazaa kitu gani au atazaa mtoto aina gani? Na mji wetu kuna ukame, niambie lini kutanyesha mvua. Hilo la pili. Na vile vile mimi najijua nimezaliwa lini, nataka uniambie nitakufa lini. Alipouliza hayo, ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kujibu haya maswali.
Ndio maana ulama wanasema ya kuwa haya yaliyotajwa hapa si haya peke yake anayoyajua Mwenyezi Mungu, ni munasaba wa kujibu swali, lakini anayoyajua Mwenyezi Mungu peke yake, wengine hawayajui, ni mengi. Ndio utaona kwenye Suratul An'am Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Hizi ni katika ghaib, yani mbali na yale matano yaliyotajwa katika Suratul Luqman tutakayoyaeleza, kuna na mengine yametajwa katika Suratul An'am, yaliyoko ndani ya bahari, yaliyoko ndani ya bara. Ni nani anayoyajua? Tuleteeni mtaalamu yoyote atuambie kila kiliyoko ndani ya bahari. Wanachokijua kiliyoko ndani ya bahari ni kichache sana, na wanachokijua kilioko kwenye ardhi ni kichache. Kwa hiyo bado ghaib ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu lghaibi yake ipo pia katika yaliyoko baharini. Sisi mengi hatuyajui, na yaliyoko katika bara mengi ambayo kwamba hatuyajui. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na hili pia jani linapoanguka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua jani. Mwembe umeangusha jani, kuna mkilifi umeangusha jani. Hebu niambie ilmu ya nani itakayowezesha kumfikishia kujua hata kila jani linaloanguka katika ulimwengu? Hata katika ulimwengu lau tutatafuta mtu awe na ilmu kubwa atuambie majani yanayoanguka Malindi tu, Malindi peke yake, wacha ulimwengu mzima, yatamchenga. Ikiwa mambo mengi leo yanawachenga ma CID na ma special branch na manini, vyombo vingi, lakini kuna mambo kadhaa tena hufuatiliwa kweli kweli, na hivyo hivyo wakachengeka. Na labda ni kufuatilia watu maalum. Kuna watu maalum ambao kwamba ni muhimu kufuatiliwa. Hawa ni wakora katika mji, ni watu wa drugs, ni waizi, ni madhalimu, ni kadhaa, lakini pia utakuta huwachenga. Sasa uwapatie kazi ya miti, kila jani linaloanguka tulijue leo kumeanguka majani mangapi. Hii ni ilmu lghaibi, iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yote, hata tembe, mti wowote uliokuwa mkavu, uliokuwa mbichi, yote hii ilmu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya matano ambayo kwamba tutakayoyazungumzia leo, tusifunge ya kuwa ilmu lghaib ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwenye haya matano peke yake. La, haya matano ilikuwa ni kujibu suala, ndiyo maana yakatajwa haya peke yake. La kwanza alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ni inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake. Hii ni dharfia, hii imetangulia kilima cha ilmu. Inna Allaha indahu ilmu saa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake peke yake kuna ilmu ya kusimama kiyama. Kiyama kitasimama lini? Hakuna mtu aweza kutupatia uhakika wa siku, hakuna. Bali kumetoka baadhi ya majaribio. Uganda ilitokea na watu wakafa, ilipotangaza lile kanisa miaka iliyopita kuwa walitaja tarehe wakasema kiyama kitasimama, watu waende wakaabudu Mungu mara ya mwisho, manake kiyama kitasimama. Na wengine wakajichoma. Na kila baada ya muda hutokea vituko kama hivi, watu wakatangaza kiyama, ulimwengu mwisho wake ni siku fulani, ni mwaka fulani, ni mwezi fulani, ni tarehe fulani, lakini ulimwengu bado uendelea, watu wazaana, watu waishi, kwa sababu jambo kama hili ni katika ghaib, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo anaijua.
Taban, wanasayansi wamejaribu kwa mahesabu yao kuonesha mwisho wa ulimwengu kulingana na mambo fulani wanayoyapima, lakini lile wanalolizungumza wao, je, ni 100%? La, si 100%. Wao waweza wakakadiria bado tuna miaka milioni 3, na Mwenyezi Mungu baada ya miaka 300 tu kiama kakisimamisha. Wao wamejaribu kuangalia ya kuwa huu mwaka hatuupati kamili, huu mwaka hatuupati kamili, huwa kuna sekunde fulani zimepungua. Kila mwaka kuna sekunde zinapungua, twarudi nyuma. Yani pale saa 6 kamili watu wakisherehekea mwaka mpya, mwaka mpya ushaingia kabla, sio ile saa 6. Na kila mwaka yarudi nyuma huu ulimwengu katika nyakati zake, lakini kwa vile yarudi nyuma vijisekunde, sasa watu hawahisi kama tumerudi nyuma, manake itaendelea, itakuja siku ipoteze siku hizi visekunde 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 mpaka ifike jisali moja, kisha ifike jisali la pili, mpaka ifike masaa 24. Kuna mwaka baadaye utakuja utapungua, tutaambiwa kuanzia leo mwaka sio tena siku 365, tutapunguza siku moja, itakuja hiyo. Sasa kwa mahesabu yao vile wanavyoona inavyopungua, ndio wanaona ya kuwa kuna wakati tutakuja kukosa siku zote, hakuna tena siku. Hiyo ndo kiama ambacho kwamba wao wanachokitabiri kitakuweko baada ya miaka sijui milioni 5 na ngapi kwa hisabu zao. Kwa hiyo haya wanayoyatabiri wao bado haitupi ile ilmu. Maana ya ilmu katika lugha ya Kiarabu ni kitu kilokuwa na hakika cha wazi kitakachofanyika au ndivyo kilivyo, lakini makisio, makadirio na haya yote yanayoingia katika mfumo huo, hiyo haiitwi ilmu, haiitwi ilmu katika mustalah wa kilugha inavyotumika. Kwa hiyo ilmu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anaijua. Na ndio ule mmoja sahaba alibabaika, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mata taqumu saa, hichi kiyama lini kitasimama? Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alivyomlekeza, akamwambia umeandalia nini hiyo kiyama? Ankikwambia kesho, wewe umejiandalia, una nini cha kwenda nacho huko kiyama? Kwa hiyo masala kutafuta kiyama isisumbue wewe, kuwa mwema, swala zako, Qur'ani yako, adabu yako, halali yako, heshima yako, hayo ndiyo ambayo kwamba yatakufaa huko kwenye kiyama. La pili alolitaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa yunazzilu alghaith, ilmu ya kuteremsha mvua iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu aweza kutupa uhakika wa mvua kuwa itanyesha wakati fulani, mvua itanyesha kipimo fulani, mvua itanyesha maeneo fulani. Hilo haliko, hilo ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na tuliwahi kutoa nyuma katika aya zilizopita ile tajriba iliyofanywa watu kutoka German na wengineo walipanga proposal yao ili waicontrol mvua, kwa sababu waliona yanyesha mahali hapastahiki kwa vipimo vao. Kwa hiyo tutataka mvua ikinyesha inyeshe mahali kwenye mashamba, isiende mahali ambapo kwamba haihusiki. Na serikali nyingi zikatoa mapesa, zikiwemo serikali za Kiarabu, wakapanga mahesabu yao na nidhamu zao ya kuwa kiwingu kikiweko mahali fulani, kikiwachilia maji yake, basi yale maji huanguka baada ya kilomita fulani, mvua huwa mji fulani. Kwa sababu kitu kikiwachilia hapa hakianguki hapa, kitaanguka mbele kulingana na upepo na hewa. Wakayafuatilia mambo hayo kwa uzuri mpaka ikafika sasa tufanye tajriba yetu, mvua mara hii tunataka kuinyeshesha mahali fulani. Wakapanda juu na mandege yao, wakapiga mabomu, zile barafu za mvua zikamwaga. Basi kwa kutoa mfano, walivyokuwa wao wamekisia mvua inyeshe Malindi, basi iliangukia Kampala, hata angalau haikwenda hapa Gede. Tukasema basi nyinyi mnkosea kidogo, rudieni tena hesabu zenu. Yani ilikuwa ni jambo la kukata tamaa, kwa sababu unapofanya experiment yoyote ukikosea kosea ukaribie, sio ukosee uende mbali kupendukia. Maana hata si mbali kama, afadhali ingenyesha Mombasa tungesema ni mbali, lakini iende Kampala haswa, hii ni kupendukia. Kwa hiyo haya mambo hayawezekani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyamiliki yeye mwenyewe. Ama utabiri wa hewa, manake haya ndio yametokea hivi sasa. Yatosha kwa wao wanasema nini? Utabiri. Hapo tosha kabisa, tushatoka kwenye mada yetu. Ukisha kusema utabiri, manake huna uhakika. Na sisi twazungumza ilmu ya hakika, hatuzungumzi utabiri hapa. Yani utabiri wa mvua basi ana Mungu. La, Mungu wa kutabiri. Mungu ana ilmu, ajua haswa mvua itanyesha kipimo gani, wapi, saa ngapi, maeneo gani. Ilmu si masala ya utabiri. Ndio maana utakuta hawa watabiri ni vipimo fulani vya upepo, vya hewa, wana vitu fulani wanaviangalia, mbio ya upepo inavyokwenda, kisha wakitoa zile hisabu zao wanasema hii kulingana na hali hii kutatokea mvua, kutatokea mawingu, kutatokea kadhaa. Mara nyingine hutokea, na ikitokea basi ni bahati, utabiri wako umeenda sawa, na mara nyingine haitokei. Ama kwa Mungu haikuna hilo, mara utokee mara isitokee. Mungu anasema itanyesha mara isinyeshe. Kwa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo halifanyiki namna hiyo. Kwa hiyo kweli kunao utabiri, lakini hatuwezi kuitia katika ghaib, ile haimo. Ile ni hesabu kwa nidhamu maalum na inapofanyika huwa imefanyika kwa bahati ya taratibu hiyo. Kwa hiyo la pili ni suala la mvua. Wa yunazzilu alghaith. La tatu, wa ya'lamu ma fil arham. Ghaibi hii nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye anayejua kilioko ndani ya uzazi. Na suala la Mwenyezi Mungu kujua kilioko ndani ya uzazi kwa zamani haikuwa na mjadala mkubwa, lakini hii miaka iliyopita imeleta mjadala mkubwa sana, kwa sababu siku hizi kuna hizi scan ambazo kwamba akifanyiwa mama ataambiwa huyu mtoto wa kiume. Kwa hiyo je, mwanadamu amefika kujua ya'lamu ma fil arham? Kwa hiyo itakuwa hii ina kasoro ya kuwa hili jambo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo anaijua. Hili jambo lilivyoleta utata, ulama walikaa wakalizungumza, kwa sababu haiwezekani Qur'ani iwe itazungumza maneno yawe ni kinyume. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni haki jana, maneno ya Mwenyezi Mungu ni haki leo, maneno ya Mwenyezi Mungu ni haki kesho mpaka kiyama. Hayawezi kabisa kupatikaniwa na kasoro ya aina yoyote. Baadhi ya ulama wakasema wa ya'lamu ma fil arham, maana yake si masala ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anayejua hicho kilioko ndani ya kizazi kitazaliwa hai au hakitozaliwa hai. Wewe kweli mke ana mtoto ndani ya tumbo, lakini atafika mpaka kumzaa? Mwenyezi Mungu ndo ajua huyu atatoka au hatoki. Akitoka atatoka maiti, au badala ya kutoka yeye maiti ni mama ndo atakuwa maiti. Haya Ni ilmu ya Mwenyezi Mungu. Madaktari pia hilo hawajalifikia mpaka leo, na hata wakija kulifikia, tuchukulie wamelifikia, bado ulama wanasema sio hiyo peke yake. Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Ikiwa si tutajua 1 na 2, basi kuna 98 hatujazijua. Lingine wanasema wayalamu ma fil arham, ni Mwenyezi Mungu peke yake anaijua kilioko ndani ya tumbo la mama, kama ni mwema au ni mwovu. Huyu atakuja atakuwa ni mwema, atamsikiza babake, atakuwa na bidii, atafunguliwa mambo yake, ataishi kwa uzuri, ataenda kwa Mungu kwa uzuri. Au ni yule atakayekuja mrongo, mwizi, matata, yani as-saada washaqa, ubaya na uzuri. Hilo hata ukamleta daktari gani ukamwambia nataka kujua huyu mwanangu bado yuko tumboni, nikimzaa atakuwa ni mtuifu au atakuwa kama hawa wengine? Maana naona huyu asumbuka na ule asumbuka, sitaki mimi hayo. Daktari aanze kufanya vipimo vyake, kisha mwisho akuletea ripoti, la, huyu mtoto atakuwa mzuri huyu. Anayo ripoti hiyo aweza kutuletea ndo tujue wa ya'lamu ma fil arham, ende akapimwe hiki na kile na kile. La, hawezi. Ilmu kama hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ajua kile kilioko ndani ya kizazi. Tena ulama wapanua ilmu ya Mwenyezi Mungu sasa, maana ilmu ya Mwenyezi Mungu si ndogo. Ndio tunasema mwanadamu akifikia kujua mawili, kuna 98 hayajui bado, yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasema ni maisha yake. Je, huyu nikimzaa maisha yake yatakuwa mazuri, yamekunduka, riziki zake, afya yake, au kutakuja utata utata huko? Manake watoto wa utata utata baadaye atakuja kunisumbua mimi mzazi, yatosha ule wa kwanza na wa pili nimeona vituko vao, hawafanyi kazi au wafanya kazi lakini kazi zenyewe ni hizo, mishahara midogo, taabu juu chini, maisha magumu. Kwa hiyo huyu naye atafungukiwa mambo yake. Wa ya'lamu ma fil arham, hiyo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ajua. Hakuna daktari aweza kufanya utafiti wa aina yoyote atuambie mtoto huyu atakuwa katika hali ya aina gani katika suala kama hili. Bali ulama wakafika wakasema ya kuwa wayalamu ma fil arham, hata tukileta hiyo tafsiri ya mtoto wa kiume na wa kike, tukaleta hiyo hiyo tafsiri ya mtoto wa kiume na wa kike, je, na hapa sasa ndo muhimu, je, asokuwa Mwenyezi Mungu aweza kujua kuwa ule mtoto pale ndani ni wa kiume au wa kike bila ya kutumia vifaa? Kwa hiyo ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ya moja kwa moja, yuwajua kabla hata mimba haijashikwa. Ama ilmu ya daktari ni mpaka mimba ishikwe, tena ipite takriban, kama sikukosea ni miezi miwili, kama sikukosea, ndio aweze kusema huyu mtoto ni wa kiume au wa kike. Lakini mimba ya wiki ya kwanza hawezi kusema huyu ni wa kiume au wa kike, hawezi daktari, mpaka labda teknolojia iendelee tena. Kwa hiyo huyu daktari amemjua yule mtoto sawa kuwa ni wa kiume au wa kike, ndo atakuwa amekuwa ya'lamu ma fil arhami huyu daktari sawa na Mungu katika ilmu hii? Twasema la, Mwenyezi Mungu ilmu yake katika hilo ni ilmu ya moja kwa moja, yeye mwenyewe ajua. Ama ilmu ya daktari mpaka wewe utoe pesa, kupimwe damu, kuwekwe maskani, zile scan zipimwe, yani ni mpaka wasita ndio afikie katika kujua. Vile vile wakasema ya kuwa huyu daktari hata akifanya hivyo, ni watoto wangapi amejua kuwa hawa ni wa kiume na wa kike katika matumbo ya mama zao, na wangapi hajajua? Yani hivi mimba zote zimejulikaniwa ni wa kiume au wa kike? Kwa hiyo wayalamu ma fil arham, ya kuwa Mwenyezi Mungu ajua mimba zote ni za watoto wa kiume ni zipi, za watoto wa kike Ni zipi, lakini madaktari la hilo hawajaweza kulifikia. Kwa hiyo utaona kila tafsiri ambayo kwamba tulioieleza katika hii aya, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabakia ni yeye peke yake mwenye ilmu kama hii kubwa ya kujua kilioko ndani ya tumbo la mama. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hili nalo ni la nne, na nafsi haijui itachuma nini kesho. Wewe wajua kesho utapata nini? Huwezi. Hata mashirika makubwa na makampuni makubwa yaliyoendelea ambao kwamba yenye kuplan zile kazi zao, hukaa wakafanya ile plan yao. Kwa hiyo kesho sisi tukimbizi tutapata sales kadhaa, na kesho kutwa sales kadhaa, kwa hiyo ikifika wiki tutakuwa tumepata kadhaa. Hiyo kesho ikiingia, kila mtu ababaika, hajui tutapata hatupati, soko litakwendaje, litakuwa namna gani. Hakuna 100% ya kuwa lile lilokuwa limepangwa kesho tutalipata basi litapatikaniwa, na likipatikaniwa ndio imekuwa wanshajua ilmu ya Mungu. La, hiyo ni bahati tu imetokea. Mara ngapi hukujua na haikuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambaye kwamba anaijua kesho wewe utapata kitu gani. Ndio katika hikaya, wengine wasema ni hadithi, wengine wasema ni kauli tu ya ulama, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomwambia mja wake, ewe mja wangu, mimi sijakutaka wewe ufanye amali za kesho, kwa nini wanitaka mimi nikujulishe riziki yako ya kesho? Yani wewe hujaambiwa uswali ya dhuhuri ya kesho leo, hujatakiwa hilo. Hujaambiwa uiswali al-asri ya kesho, yani amali za kesho ni kesho iingie. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia hizo amali za kesho mimi sijakutaka uzifanye leo, yawaje kisha wewe utake riziki ya kesho kwangu mimi. Iwate kesho iingie ili amali yangu pia nikutake na wewe chako nitakupatia. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hili ni la tano. Vile vile nafsi haijui ni ardhi gani itakufa. Hakuna nafsi yaweza kujua itakufa katika ardhi gani. Hii iko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafalme, maraisi, uta mfalme mkubwa mwida utasikia amekufa Europe, haya tafutiliwe ndege arudishwe kwao akazikwe. President amechukuliwa amekufa kwingine, amechukuliwa arudishwe kwao. Kwa hiyo hili suala la kufa liko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suala kama hili ulama wamelinakishi. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajua yeye atakufa lini? Baadhi ya ulama wanasema naam, alikuwa yuwajua. Hii wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, Mtume sallallahu alayhi wasallam hayumo katika hii, yeye alikuwa ajua atakufa wapi, kwa ushahidi wa vita vya Hunain. Vita vya Hunain vilivyotokea, wakapata ghanaim nyingi, mali mengi sana, ngawira. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwagawanyia watu wa Maka. Kukaanza maneno, sisi tumetoka Madina na Muhammad mpaka Maka, mpaka mbele ya Maka, manake Hunain iko mbele ya Maka. Sasa Mtume alitoka Madina na masahaba wakaja mpaka Maka, kuna watu wa Maka wakajiunga na wao, kisha wakaenda Hunain. Huyu Muhammad tumetoka naye Madina, lakini angalia mali awapatia watu wake wa Maka. Fitna, fitna hatari sana. Likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikitika sana, akawaambia maneno mengi. Taban, katika maneno aliowaambia akawaambia, hamutosheki ya kuwa leo hii kuna watu watarudi na ngamia na mbuzi na mali, na kuna watu wengine watarudi na Rasulullah Muhammad. Yani akiwaambia watu wa Madina, nyinyi mtarudi na mimi, hawa watarudi na mangamia, nani mtukufu? Mko wapi nyinyi?
Masahaba wakaanza wakalia, wakasema hivi leo angebakia Mtume Maka, si tukachukua haya mangamia, ingekuwa tumekosa kitu kikubwa cha thamani. Kukaa na Mtume huwezi kumfananisha hata na ngamia na mbuzi, huwezi kumfananisha hata na malaika, ni ashraf alkhalq. Wakaanza kulia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, basi mujue ya kuwa mimi mahyaya, uhai wangu utakuwa na nyinyi, wa mamati, na kifo changu pia kitakuwa na nyinyi. Hapa ndio ulama wakapashika, wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mungu amemfungulia ya kuwa yeye atakufa Madina, kwa hiyo yeye atakuwa ametolewa katika hili. Mbali ya kuwa hili jambo hutokezea mara nyingine kwa baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu huwachagua katika aulia, katika sulaha, akawapatia ilham ya kujua mimi nitakufa mahali gani. Na utakuta yako wazi, wanasema haswa mimi, aweka sanda zake, aweka kitu chake, na yeye wasema mimi nitafariki, na yuwafariki. Hapa tu wito, nikimaliza mazungumzo yangu, wito mmoja katika mawalii waliozikwa pale aliwaambia watu wa familia yake, na mjukuu wake yuko mpaka leo bado wapokea kiswa kama hiko, akawaambia familia yake kuwa mimi nitakufa na musibabaike, mimi nitakufa musibabaike, wala musinioshe wala kunivesha sanda wala musifanye lolote, niwekeni tu, nyifanyeni mambo yenu yote ya kawaida, endeleeni nayo. Kuna watu watakuja watanishughulikia, watu wakubwa sana, wao ndio ambao kwamba watanifanyia. Na hakika akafa. Kisha ikawa baharini kwa pita Al-Habib Sharif Said Al-Bidh na kina Al-Habib Umar bin Sumait na wengine watu wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bahari ikachefuka, wakashuka kipini ili wasubiri bahari itulie. Wakaambiwa fulani ankufa wito. Sharif Said alikuwa yuamjua, akasema huyu mtu wetu lazima twende tukamzike. Wakatoka wakafika kule, wale wakamwambia basi ni nyinyi mliotumwa na mzee, mzee anasema kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wao ndo wakamuosha, wao wakamvisha sanda, wao wakashughulikia mazishi yake. Kunao watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haipingi Mwenyezi Mungu kuwa ni mkubwa. Manake mara nyingine ukieleza vitu kama hizi watu wana sasa basi Mungu utakuwa ushampokonya. Mwenyezi Mungu yuwabakia ni Mwenyezi Mungu na wali atabakia ni wali. Na hichi kidogo kinachofunguliwa kwa huyu na yule ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ukarimu wake, wala haimpunguzii chochote katika utukufu wake. Ndio tuona katika baadhi za visa kuwa Malakil Maut siku moja alipita kwa Nabii Allah Suleiman, akawa amekaa kando yuamwangalia mtu katika waliokaa naye pale, yuamwangalia kweli kweli. Huyu mtu akaingiwa na babaiko, akasema huyu nani, mbona niangalia hivi? Akaambiwa huyu ni Malakul Mauti huyu. Akasema huyu aonekana nitaka mimi. Akamwambia Nabii Allah Suleiman, tafadhali uambie upepo huu nichukue uniondoe hapa, sitaki kufa mimi. Nabii Allah Suleiman, Mungu alimpa ufalme mkubwa wa kuamrisha kitu chochote. Na hapa tutaona ya kuwa Nabii Allah Suleiman ndo amechukua nguvu za Mungu za kupeleka upepo na kupeleka nini. La, Mungu atabakia Mungu na Nabii Allah Suleiman atabakia ni Nabii Allah Suleiman. Kukirimiwa jambo fulani katika mambo makubwa, hiyo ni ikram, haipingi uungu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleiman akaamrisha upepo ukamchukua ukampeleka sehemu za India. Akishuka tu India, Israeli huyo hapo. Akaambia mimi kwa naona ajabu pale ninakaa, mimi nitakutukua vipi roho yako India na wewe uko huku? Sasa mimi kuna kuangalia kustaajabu, hii hukumu ya Mungu itaenda vipi? Kumbe wewe mwenyewe wajileta. Kwa hiyo wewe umeandikiwa kufa hapa India. Akamtoa roho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alim ni mjuzi tena sana, si haya tu, na kila jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, khabir tena mwenye khibra, mwenye experience, mwenye ni expert, ajua mambo kwa undani, ni mjuzi wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu akahitimisha sura hii kwa vilma viwili vikubwa kama hivi, ilmu na ujuzi. Na ndio maana tutaona Siku hizi ukienda kutaka kazi kwenye makampuni, hata ukawa na masertificate gani ya ilmu zako, mwisho utaambiwa ufanye nini? Tunataka na certificate ya experience, ya ujuzi. Hawataki tena watu wa ilmu peke yake, wataka alim na khabir na ujuzi. Basi Mwenyezi Mungu ni wa ilmu sana na pia vile vile ni mjuzi sana. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah Taala. Kwa kuhitimisha sura kama hii kwa leo, siku tukufu, siku ya Jumatano, Mwenyezi Mungu atutakabalie darasa letu hili la tafsir, atuandikie baraka, atuandikie futuh, tuandikie kila la khairi, kila balaa na dhiki Mwenyezi Mungu atuondolee, kila zuri Mwenyezi Mungu atupatie, tunaoyajua na tusioyajua insha Allah Taala. Na haya yote yaliyoko ndani ya Suratul Luqman, wasia na dalail na mengineo yote, Mwenyezi Mungu atazidi kututhibitisha katika dini kwa baraka ya sura na baraka ya Qur'ani. Na hapa itakuwa tumehitimisha Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.